Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba amewataka Watanzania wapya waishio katika kambi ya wakimbizi Katumba kuacha kujihusisha na ujangili na kwamba atakayejihusisha na swala la ujangili, ujambazi na mafunzo ya kijeshi ndani ya nchi ya Tanzania ataufuta uraia wake. Taarifa ya Pasco Emmanuel Katona inasomwa hapa studio.
Tamko hilo amelisema katika halmashauri ya Nsimbo wilayani Mpanda mkoani Katavi wakati akiongea na Watanzania wapya waishio katika kambi la wakimbizi Katumba na kuwataka waende kuvichukua vitambulisho vyao vya uraia na kuwahimiza kuacha tofauti zao kati ya mlimani na bondeni.
Na mimi ndo nasema ili wasiwaponze walioomba uraia wakapewa uraia na wakawa raia wema. Yeyote atakayethibitika akagundulika akathibitika yuko kwenye ujangili, ujambazi, haya mafunzo, uhalifu wa aina hiyo, nitafuta uraia wake.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amesema Watanzania wapya waliopewa uraia miaka 5 iliyopita zaidi ya 75,000 bado hawajachukua vitambulisho vyao.
Anataka kurudi Burundi kwa hiari, sawa, anaruhusiwa kurudi kwa sababu wapo pia ambao walipewa uraia miaka 5 iliyopita mpaka leo hawajachukua cheti cha uraia. Tumepewa uraia, basi tuamue sisi sasa ni Watanzania, tusiendelee kuwa na mguu mmoja Burundi, mguu mmoja Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa makazi ya Katumba na Mishanu Bwana Igwe na mbunge wa Nsimbo Mbogo walikuwa na haya ya kusema.
Waliosajiliwa, waliohakikiwa ni wakimbizi takribani 11,329.
Watumishi wetu wa jeshi la polisi wanadai shirika la reli posho zao. Sasa na ile kesi bado ipo. Kwa tunaomba wizara yako ilichukue hilo uweze kushughulikia.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana.